Najua Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu pendwa, 2025 yupo na atashinda. Kwa sababu ya utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, sisi hatuna mpango wa kubadilisha, kwa sababu kama chama, kwa maana ya kazi anazozifanya, utambadilisha kwa sababu gani? Kuna kazi ameshindwa, anasema kazi iendelee, manake kazi alizoziacha Dr. Magufuli zote zinaendelea, zote, hakuna moja iliyobaki. Sasa utambadilisha kwa sababu gani? Kwa hiyo tunajua Chama cha Mapinduzi kitampitisha Mama Samia Suluhu Hassan, ataendelea. Nataka niwaambie viongozi wenzangu mlioko hapa, Jackson Kiswaga, mimi mbunge wenu, sina mpango wowote wa kuliacha jimbo la Kalenga, lakini najua na nyinyi wenzangu mtanisaidia. Yako mengi tunayoyatamani yafanyike, hayatafanikiwa kwa sababu ya nini? Ya muda. Lakini makubwa yenye alama yatafanya nini? Yatafanyika. Mengine yataendelea kusubiri. Barabara ya Ruaha tumeisubiri tangu uhuru, haijawahi kujengwa, inajengwa sasa. Ndio maana tunasema maendeleo ni nini? Ni mchakato. Naelewa? Yako mengi mtatamani mbunge afanye. Mbunge kazi yake ni kupiga kelele. Serikali inatekeleza miradi kutokana na makusanyo ya nini? Ya kodi. Kwamba kodi zinakusanywa ndizo ziende zikatekeleze mipango ya nini? Ya maendeleo. Mbunge ni sauti tu, ni kipaza sauti. Lakini kupiga kelele na kuruka sarakasi kwenye meza, nataka niwaambie viongozi wenzangu, haimaanishi utapata mradi. Wapo watu wanapigaga kelele, utasikia nilipiga kelele bunge fulani, nilipiga kelele bunge fulani, hakuna kinachotekelezeka. Unaelewa? Kupiga kelele ile ni siasa. Ukiona tunapanda meza mle, tunagonga meza, ile nini? Ni siasa. Uhalisia ni kuona mambo yanatekelezeka ni site. Huo ndio uhalisia. Sasa wakati mwingine ni kweli utaona unafoka pale bungeni, mate yanakutoka. Hey, wananchi wanakupigia makofi. Je, hicho alichofoka kimetekelezeka? Yaani baada ya kufoka, alichofoka kimetekelezeka? Ukiona mambo yanatekelezeka, ujue kuna mipango inafanywa nje ya zile kelele zinazopigwa pale ndani. Nje ya kelele zinazopigwa ndani ya ukumbi wa bunge, unatakiwa utoke uende ukamuone katibu mkuu wa elimu, utoke uende ukamuone katibu mkuu wa maji, utoke uende ukamuone katibu mkuu labda wa mambo ya TAMISEMI. Mnakaa sasa wawili, bwana, pale nilipiga kelele nilikuwa nafanya siasa, lakini je, unanisaidia nini? Ni heshima kubwa Wanakalenga mmepewa, sio ya kwangu. Wanaposema Kiswaga ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya maji na mazingira, heshima hii ni ya Kalenga, msifikiri ya kwangu, kwa sababu wanaangalia ametoka wapi, wanaanza kuiangalia na Kalenga, Kalenga ikoje, Kalenga ina watu wa namna gani? Naelewa. Kwa mimi nawashukuru. Huwezi kupata mwenyekiti chama hakijaridhia, kwa sababu lazima kamati kuu jina lako izinishe. Huwezi kupata mwenyekiti rais hajakubali, kwa sababu unaweza kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ukaenda kuiharibu serikali, kwa sababu wewe ni msemaji kwenye mambo ya serikali, kwenye mazingira na kwenye nini na kwenye maji, ukaanza kusema mambo ambayo hayaeleweki. Naelewa. Na huwezi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu bunge halijaridhia, kwa sababu baada ya kuwa jina lako limepitishwa unachaguliwa na bunge. Umeelewa? Unachaguliwa na wabunge wenzako. Kwa hiyo chama kiridhie, bunge liridhie, serikali ifanye nini? Iridhie. Kwamba kampeni tulionayo ni kwamba kila nyumba angalau ipande miti mitatu. Yeah. Na wetu mkiwa mna shida mniambie, TFS tumewaagiza wazalishe miti kwa wingi. Janga linaloendelea kutokea sasa hivi inatokana na ukame ni kwa sababu mazingira yameharibika sana. Kwa hiyo tukizembea katika muda huu, nataka niwaambie miaka inakisiwa ifikapo mwaka 2030, takwimu zinaonyesha tutakuwa na wakimbizi wanaotokana na mabadiliko ya tabia nchi wapatao 140 Afrika. Maana mtu anahama, anakimbia kutoka Mwanza, anakimbilia Kyela, labda pale anaona kuna ziwa, akakae pembeni ya ziwa. Utakuta watu walioko pale wamejaa, hawakutaki. Vita. Wanasema vita ijayo ya dunia itatokana na uhaba wa maji. Kwa hiyo kabla hatujafika huko, swala la kukata miti ovyo ni swala la hatari kubwa. Viongozi wenzangu, ili tulifahamu. Sasa nyinyi wenzangu mkiniunga mkono katika wilaya ya Iringa vijijini tukapanda miti kwa wingi, itakuwa kweli Bunge halikufanya makosa kuchagua mwenyekiti kutoka Kalenga.
Unaweza ukapoteza muda wako saizi kupitapita, ukawa unasumbua waliopo kwenye nafasi zao wasitekeleze ilani, waanze kushughulika na mambo ya siasa. Unajua huyu tayari ni kiongozi, ni kama mimi mwenyekiti wa mkoa, tayari nina focus vitu fulani nivitekeleze. Sasa utakapoona sasa kisiasa tena sikai vizuri, kwa sababu mtu akipita akikusheki, ina maana huwezi kutekeleza yale unayotaka kuyafanya. Huwezi. Huwezi. Kwa mbunge ataacha shughuli za kushughulika na elimu, ataacha kushughulikia maji, ataacha kushughulikia barabara, ataanza kushughulika na siasa za watu. Huo muda hatutaki hawa waupate. Nani watakaomsaidia huyu asiupate huo muda? Ni sisi. Wakipita waambieni muda hujafika. Sawa jamani? Muda hujafika wa uchaguzi, muda utakuja. Wao sasa hivi wafanye kazi ya Chama cha Mapinduzi na wamuunge mkono nani? Mheshimiwa mbunge. Atakaposema mbunge ana jambo lake litimizwe sehemu fulani, mbunge si una hospitali labda inahitaji mabati bwana. Sasa wajitokeze waje hapo watoe mabati. Wewe waseme mbunge, mheshimiwa mbunge, mabati haya hapa. Wafuate taratibu za chama, chama sina taratibu zake. Waje watoe, wafuate utaratibu, watoe, twende kwa utaratibu mzuri. Si ndio jamani?